Ya mpira ule wajaribu kuondoka Al Hilali anazunguka na mpira sasa, Kamaradini Mamudu anautamaliza mpira kwa uzuri sana kwa Mari imefika Mohamed Aprosha's Bibi Diara anautamaliza mpira kwa uzuri sana kwa amefika tena kwa Abdurrazak Al Taibi anabisha upande Aprocious Magemeno anapoteza ule mpira sasa, wajaribu kuondoka Tusker Stephen anakwambia Stephen Etianga anaingiza kwa nzuri sana kwa nafasi ile kwa ajili kujichanganya kile anasimama tena. Utulivu wa kutosha Mohamed Marwa. Wanaondoka na mpira Al Hilali. Mohamed Marwa na mpira. Mohamed Marwa anaangalia cheze na nani? Marwa Mohamed anajaribu kuzunguka na mpira moja mrefu kumtafuta Emmanuel Flomo, anachelewa. Kutana na kigingo na bambatizo mpira ule unakwenda moja kwa moja nje. Unakwenda ule mpira nje na mwamuzi anasema wanufaika moja kwa moja Al Hilali Omdurman. Unatambalizwa mpira kwa uzuri sana kwa katikati ya dimba, anajaribu kuondoka na mpira sasa. Approach anakwenda na mpira lakini anatokea vizuri sana John Otieno. Cheza na mlinda mlango wake, ndio mpira juu juu kabisa tena kwa Brandon Obiero. Anajaribu kuitambaliza kwanza Disemba. Anapoteza ule mpira Disemba Kisaka. Anajaribu kuzunguka Al Hilali Omdurman kinao anadhibitiwa. Yuko chini mchezaji mmoja wa Tusker na kadi manjano anatoka bila shaka. Anapewa kadi manjano Yasir Mozamir Al-Taibi na mwamuzi anasema ipigwe follow kuelekea katika lango la Al Hilal Omdurman. Alikwenda kucheza madhambi Bubakari Dumbia. Alikuwa ni John Otieno yule. John Otieno ndiye ambaye alichezewa mchezo ambao sio kiungwana. Alipigwa kiwiko na mwamuzi anasema hii nimeiona. Anampa kadi manjano Yasir Mozamir Al-Taibi. Tambaliza mpira kwa uzuri sana kwake Brandon Obiero, anaondoka na mpira Tusker. Obiero anajaribu kuhamisha upande kwa uzuri sana kwa mpira umefika Warasama Hassani. Giza cross moja ndefu sana kwa Warasama Hassani kwa toso na mpira ukimbilia sasa Al Hilali. Haya. Wanajaribu kuzunguka tena mpira kwa uzuri sana kwa Emmanuel Flomo na kwa Flomo na kwa Flomo na kwa Flomo na kwa mpira. Emmanuel Flomo anajaribu kuacha mpira kwa tena kwa Akira mpira Akira mpira Akira na kwenda na mpira. Akira Tempa anapoteza mpira ule Disemba Kisaka. John Otieno. Chana na mlinda mlango wake tena kwa uzuri sana kwa Obiero. Anapiga pasi nzuri na supabu sana imefika mpira ule. Haya, Abdu Omar mpira kwa ni mrefu anachelewa Collins Otieno, Collins Ochieng anawacha mpira na kwenda nje na kwenda kurushwa kuelekea katika lango la Tusker. Yasiri Bushara. Altaibi Abdirazigi anautambaliza mpira kwa uzuri sana kwake Bibi Diara. Diara Bibi na mpira Bibi Diara anaangalia acheze na nane na wiko mpira kwa uzuri sana kwa katikati dimba anahamisha pale kwake tena kwa Altaibi Abdirazigi. Abdirazigi Altaibi anajaribu kuhamisha upande Yasiri Bushara. Bushara anasogea bila tena kwa Yasiri Bushara anajaribu kupiga zile kampa kampa tena. Kuna mipango ambayo wanajaribu kuitengeneza Al Hilal Omdurman ya kuweza kuwapatia bao la pili. Altaibi Abdirazigi wiko na mpira katikati dimba, Aprocious Magemeno cheza na mlinda mlango wake Mohamed Mustafa. Mustafa Mohamed taratibu kabisa anajivuta, anaangalia cheze na nani Mohamed Mustafa. Erore mpira moja juu juu kabisa kwa Mohamed katikati dimba, Aprocious anaingiza cross pembeni sana kumtafuta tena kwa raketa, anachelewa. Kamaradin Mamudu anawacha ule mpira unakwenda moja kwa moja nje na kwa faida kwa upande wa Tusker. Wanasema kandanda iweze kuendelea. Obiero anajaribu kuzunguka na mpira tena tena kwa Disemba. Anautambaliza mpira kwa uzuri sana kwa mashariki mwa uwanja Collins Ochieng anakwenda na mpira, Collins anakwenda na mpira. Anapiga vipasi kumtafuta tena kwa Disemba, anajaribu kuhamisha upande, anakimbilia tena kwa Crispin Erambo. Mpira wake unakuwa ni mrefu sana, alikuwa ni Ian Simiyu. Ian Simiyu mpira umekuwa ni mrefu sana kwake. Ameamua kuacha ule mpira uende nje. Na inakuwa ni goal kick na faida moja kwa moja kwa upande wa Al Hilal Omdurman. Anakwenda kuchukua ule mpira mlinda mlango Mohamed Mustafa. Anajaribu kuitambaliza kwanza. Anazunguka na mpira kwa uzuri sana kwa Yasir Bushara. Mwamuzi anamwambia cheza mpira Yasir Bushara. Katikati ya tena kwa Emmanuel Flomo. Aliacha kwa tena Akipe na kwenda Akipe na kwenda Akipe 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 na kwenda Akipe na kwenda Kile Akire. Alikwenda kusukumwa ile Akire. Mwamuzi anamwambia cheza mpira ulipiwa supu Akire Tempe. Collins anawekwa chini Collins Ochieng na mwamuzi anasema ipigwe faulu moja kwa moja kuelekea katika lango la Al Hilal Omdurman.
Alichokitafsiri mwamuzi ni kwamba alicheza mchezo ambao sio wa kiungwana. Godwin Frimpong.